Manake kile unachokisikia mara kwa mara baadaye kinaenda kujijenga kwenye ubongo, kinakuwa ni taarifa. Taarifa inatengeneza maarifa, maarifa inatengeneza mtazamo. Sasa mtazamo ndio unaotengeneza tabia, yaani mtu ana act kulingana na mtazamo alionao kichwani mwake. Kwa hiyo lazima ujue mahali gani tabia zinatengenezwa, kwa sababu kama haujazaliwa hivyo, uwezekano wa kubadilisha tabia yoyote upo. Kama ilijengwa unaweza kuibomoa, lakini sasa watu wengi wanajenga tabia kwa muda mrefu, wanataka kuibomoa kwa muda mfupi. Wanajenga kwa kutumia vitu vigumu, wanataka kuibomoa kirahisi. Kwa hiyo sema tu nataka kuacha kitu fulani, haiji hivyo.
Kuna watu wanasema kwamba kuna baadhi ya tabia mtu anaweza karithi. Kuna baadhi ya makabila, mfano wanasema kabila letu ulevi ni kawaida, yani kunywa pombe ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sisi sio kwamba ni mlevi, mimi sio kwamba ni mlevi, ni kitu ambacho nimerithi, yani kipo kwenye ukoo wetu, kipo kwenye familia yetu, kipo kwenye kabila langu. Kwamba kabila langu ni wachoyo, mimi hata unifanyieje siwezi kuacha kwa sababu nimerithi. Kabila langu wanakunywa sana pombe, mimi siwezi kuacha kwa sababu ni kitu ambacho nimerithi. Je, kuna tabia hizi za kurithi kabisa au ni mtu tu na mtazamo wake anaona hivi?
Tunapozungumzia biolojia sasa kwenye DNA, kuna traits ambazo mtu zinaweza zikakaa kwenye damu, yani kwenye zile DNA za mtu, ambazo zinaweza zikawa na particles za mazoea ya eneo lile ambalo ametokea au ukoo aliyotokea. Lakini tunazaliwa tuko empty. Ubongo ni kitu empty. After time, kadiri mtu anavyokuwa, unaendelea kujaza vitu. Kwa kitendo tu cha kujua kwamba kabila letu sisi ni hivi na hivi, uwezo wa kubadilisha hiyo tabia unao. Hata kama umerithi. Zipo za tabia za kurithi, ziko tabia za kimazingira. Ndio maana unaambiwa watu wa eneo fulani, manake toka akiwa mdogo anaona vile vitu, anasikia, manake vinajijenga kwenye ubongo wake, vinakuwa ni vitu vya kawaida. Sasa uwezo wa kujua kwamba kabila letu sisi tuko hivi na hivi, manake kuna kabila hawako hivyo, manake ushajua mpo tofauti, manake uwezo wa kubadilisha ile tabia unao.
Okay. Sawa. Sawa, njia sasa za kuweza kutoka huko kwenye tabia sugu na mtu akarudi kuishi maisha yake ya kawaida kabisa. Kwa sababu kuna wengine wanateseka, yani si kwamba ni kitu, kuna watu ambao wanajiona tu niko sawa, maisha yanaendelea. Lakini kuna watu ambao wanatumia labda njia sio sahihi, anatamani lakini hajui njia gani atumie, lakini lengo hasa ni yeye kutoka kwenye hizo tabia. Anatokaje?
Kitu cha kwanza lazima, kama nilivyosema, ujue chanzo cha tabia yako.
Chanzo, sawa.
Kitu cha kwanza kabisa, jua tabia yako imezalishwa na nini. Cha pili, ujue duration, muda, lini. Yaani kama tabia yangu nimejifunza kutoka kwa baba yangu, nimekaa na baba yangu kwa muda gani? Tangu ukiwa mdogo, labda tangu najitambua, au umejifunza kwa mama. Kwa lazima ujue kwamba kwa muda huu inaweza ikanichukua muda gani kuja kubadilisha tabia, au imekomaa kiasi gani. Kwa chanzo na muda vinaweza kukwambia tabia imekomaa kiasi gani, ili ujue pia utatumia nguvu kiasi gani kutaka kuibadilisha. Alafu kitu kingine, jua huwa inatokea kwenye mazingira gani. Kwa sababu kwa mfano kitu kama ulevi, mara nyingi clue watu ambao unakunywa nao au mazingira ambayo unakunywa. Ukiona tu phone call ya mtu fulani, ukiona tu mazingira fulani, tayari akili yako imesha, yani haiwezi kucontrol tena kile kitu. Kwa lazima ujue hayo mazingira. Kwa nini? Kwa sababu wanasema ni ngumu kuwa positive kwenye mazingira negative. Ni ngumu kuwa mwema kwenye mazingira mabaya. Kwa sasa unapoyajua mazingira ambayo yana trigger ile tabia yako, kwa hiyo unaanza kutumia nguvu za makusudi kuanza kuyakwepa yale mazingira. Ehe, mambo ya kuja kusema ngoja nijaribu kwenda tu leo nijikaze nisinywe au ninywe kidogo, tunazungumzia hiyo labda wanaokuwa kwenye ulevi.
Ndio.
Inakuwa ni ngumu kwa mwanzoni. Kwa hiyo lazima ujitengeneze mazingira ya kuondoka kwenye ile habit. Wanasema mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo ukizoea eneo fulani kuwa tabia fulani huwa inatokea, maana yake ili utoke kwenye ile tabia upunguze mazoea kwenye ile eneo. Kwa hiyo njia nyingine ni kuyajua maeneo ambako tabia huwa inatokea ili uyaepuke.
Hayo maeneo. Kitu kingine, mwanzo wakati unaanza ile tabia ilikuwa inakupa reward gani? Ilikuwa inakufanya unajisikiaje? Alafu unaandika na yani faida na hasara, kwamba mwanzo hii tabia ni kweli nilipokuwa naianza sikujua kama itakuwa na madhara hii, lakini lazima kwa wakati ule ulikuwa unafikiri itakuwa faida fulani, labda nikinywa nitapunguza mawazo.
Ndio.
Juzi uligusia ile issue ya mikopo, watu wa madeni sugu,
Ndio.
anatengeneza matumizi ya pesa ambayo hana, kwa hiyo inazidi kipato chake.
Yanazidi kipato chake.
Kwa hiyo lazima ujue ile tabia ilikuwa inakupa reward gani, ilikuwa inakufanya unajisikiaje in a positive way.
Wengine vibe tu inakuta vijana umri fulani, tukitoka basi tunywe tutakuwa na vibe.
Yeah.
Unakuta sasa miaka imeenda, ametoka kwenye kundi la kuwa na vijana wengi, yuko na familia, lakini anaendeleza ile tabia ya kuacha.
Anashindwa namna kuiacha. Kwa hiyo lazima ujue mwanzoni ilikuwa inanipa faida gani, ilikuwa naichukulia ina faida kiasi gani, alafu sasa hivi inanipa hasara gani. Kwa hiyo uanze kupima kati ya faida na hasara, kipi kimekuwa na nguvu. Kwa the more unapitia zile faida na hasara, unajua kwenye saikolojia sisi tunaamini kwamba jinsi mtu anavyowaza ndivyo mtu atakavyojisikia, ndivyo mtu atakavyofanya. Anasema the way you think is how you will feel and how you will behave. Kwa mlolongo wa tabia unaanzia kwenye wazo. Ndio point nyingine hiyo kwamba kuna wazo gani lipo nyuma ya tabia yako. Yaani huwa ukiwaza nini, hiyo tabia inakuja. Kwa hiyo hapo sasa ndio mzizi mkubwa ambao hata ukienda kwa psychologist huwa ana deal sana na ile eneo. Akisha deal na huku mazingira, ilianzaje, ilikuwaje, ina muda gani, tunakuja sasa kwenye mawazo. Kwa hiyo kama uko peke yako, lazima ukae chini uanze kuandika mawazo yanayobebana na tabia yaliyoko nyuma ya hiyo tabia. Labda mtu ni ana tabia ya ukorofi, labda anapiga mwanaume, labda anapiga mke wake au mwanamke, vyovyote vile, au anapiga sana watoto. Manake lazima kuna wazo liko nyuma ya hili linakwambia mtu akikosea lazima adhibiwe, kila mtu lazima awe responsible, hakuna kosa la bahati mbaya, hakuna kitu kinaitwa msamaha. Kwa hiyo labda wewe wakati unakuwa ndicho kitu ambacho ulikipitia kwa wazazi wako au kwa walezi wako, labda yani hata ufanye kitu cha bahati mbaya ilikuwa lazima uadhibiwe. Kwa sasa huku unapokuwa unajikuta wewe hauna kosa ambalo unaliita bahati mbaya, hauna kitu ambacho unakiita msamaha. Kwa hiyo lazima uanze kujua wazo lililopo nyuma ya tabia yangu ni nini, nini kinanisukuma kufanya hii tabia, huwa inaanza kufikiriaje, ndipo naanza kufanya hii tabia. Kwa hiyo ukishayajua yale mawazo, wanasema uje utengeneze alternative thinking, mawazo mbadala. Badala ya kuwaza hivi, ikija hii hali inabidi niwaze hivi. It may take time, lakini huwa inabadilika. Ukibadilisha jinsi unavyowaza, unabadilisha tabia.
Sawa, msikilizaji, tupo hapa na Jacobo Kilimba ikiwa ni mwanasaikolojia na yupo hapa kwa ajili ya kutusaidia namna ya kuweza kuachana na tabia sugu. Inawezekana kuna tabia umeianzisha kimasihara masihara, lakini imekuzoea.